Inaonekana tu, inaonekana kitaaluma na takwimu za taaluma tumeambiwa hapa, na mimi nimeletewa kuanzia kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita. Shule inayoendeshwa vizuri, unaona demonstration mlioifanya pale nje ya kitaaluma pamoja na EK. Shule inayoendeshwa vizuri, unaona performance ya wanafunzi kwenye michezo. Shule inayoendeshwa vizuri, unaona wanafunzi wanaoweza kuperform katika sanaa kama ambavyo umefanya hapa. Mkuu wa shule na walimu wote na wafanyakazi wote, pokeeni pongezi nyingi kutoka kwa mbunge wenu. Pokeeni pongezi nyingi kutoka kwa waziri wenu. Muhimu zaidi, pokeeni pongezi nyingi kutoka kwa mwanafunzi wenu. Kwa sababu mimi nikija hapa, sifa yangu namba moja ni mwanafunzi, na nyinyi mmebakia kuwa walimu. Zawadi kwa Waboi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo nimewaletea mipira 6 na nitaikabidhi hapa hapa. Joel iko wapi? Niletee mipira yangu. Mpira mmoja ni kwa kidato cha kwanza. Kwa hiyo atakuja captain wa kidato cha kwanza kuupokea hapa. Mpira wa pili ni kidato cha pili. Captain wa kidato cha pili atakuja kuupokea hapa. Mpira wa tatu ni kidato cha tatu, mpira wa nne kidato cha nne, mpira wa tano kidato cha tano na mpira wa sita kidato cha sita. Makapteni wote waje sasa hivi kupokea mipira hiyo. Mbunge wenu kwa kushirikiana na diwani wenu. Maana sisi wote ni Waboi. Mbona mambo yalikuwa vizuri? Diwani Mboi, mbunge Mboi, Waboi Waboi ha. Mimi kwa kushirikiana na diwani wenu leo tumewaletea zawadi ya ng'ombe vyuo mbalimbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie afya na uzima kipindi cha mitihani, awape ufahamu na elimu, muweze kujibu maswali vizuri, mfaulu, hatimaye mje kuwa viongozi wa taifa hili kama ambavyo sisi tunafanya sasa.
Alipata daraja 0. Mwaka 2021 tulikuwa na jumla wahitimu 78, kati yao 46 walipata division 1, 11 walipata division 2, 10 walipata division 3 na 11 walipata division 4, lakini hakukuwa na mtahiniwa alipata daraja 0. Mwaka 2022 tulikuwa na jumla watahiniwa 105, kati yao 45 walipata division 1, 23 division 2, 19 division 3 na 17 division 4, lakini mmoja alipata daraja 0. Mwaka 2023 tulikuwa na jumla watahiniwa 109, kati yao 53 walipata division 1, 17 walipata daraja la pili, wa 19 walipata daraja la tatu, 17 walipata daraja la 4 na watatu walipata daraja 0. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa kidato cha 4 mwaka 2019 tulikuwa na watahiniwa 62, kati yao 26 walipata division 1, 22 walipata division 2, wanane walipata division 3 na watano walipata division 4, lakini mmoja alipata daraja 0. Mwaka 2020 tulikuwa na jumla ya watahiniwa 50, kati yao 30 walipata division 1, 10 walipata division 2, watatu walipata division 3, wanne walipata division 6 walipata division 4 na mmoja alifeli, alipata daraja 0. Mwaka 2021 tulikuwa na watahiniwa 75, kati yao 32 walikuwa na daraja la kwanza, watahiniwa 20 walikuwa daraja la pili, 10 daraja la tatu, 13 daraja la 4, hatukuwa na daraja 0.
Mwaka 2022 tulikuwa na watahiniwa 69, kati yao 29 walikuwa na daraja la kwanza, 26 daraja la pili, 11 daraja la tatu, wawili daraja la nne na mmoja alikuwa na daraja sifuri. Mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya watahiniwa 76, kati yao 44 walikuwa daraja la kwanza, 20 daraja la pili, watano daraja la tatu, 6 daraja la nne na mmoja alikuwa daraja sifuri. Kwa upande wa kidato cha sita, ndugu mgeni rasmi, mwaka 2019 tulikuwa na jumla ya watahiniwa 278, kati yao watahiniwa 25 walipata daraja la kwanza, watahiniwa 128 walikuwa daraja la pili, 114 walikuwa daraja la tatu, watahiniwa 8 walikuwa daraja la nne na watahiniwa watatu walipata daraja sifuri. Mwaka 2020 tulikuwa na jumla ya watahiniwa 222, kati yao 48 walikuwa daraja la kwanza, 110 daraja la pili, 62 daraja la tatu, mmoja daraja la nne na mmoja daraja sifuri. Mwaka 2021, ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na jumla ya watahiniwa 259, kati yao 52 walikuwa daraja la kwanza, 137 daraja la pili, 69 daraja la tatu na mtahiniwa mmoja alikuwa daraja la nne. Hatukuwa na mtahiniwa aliyepata daraja sifuri. Mwaka 2022 tulikuwa na jumla ya watahiniwa 270, kati yao 108 walipata daraja la kwanza, 109 daraja la pili, 52 daraja la tatu na mmoja alikuwa daraja la nne. Mwaka 2023 tulikuwa na jumla ya watahiniwa 252, kati yao 91 walikuwa daraja la kwanza, 108 walikuwa daraja la pili, 51 walikuwa daraja la tatu na wawili walikuwa daraja la nne. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ambayo shule imeyapitia katika nyanja mbalimbali. Rasmi, shule imefanikiwa kuongeza ufaulu kwa daraja la kwanza yani division 1 kwa kidato cha pili na nne kwa mwaka 2023 ukilinganisha na miaka mingine. Vile vile kwa kidato cha sita shule imefanikiwa kufaulisha kwa 100% kwa muda wa miaka mitatu mfululizo, yaani mwaka 2021, 2022 na 2023 kwa kuondoa kabisa daraja sifuri. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka 2022 shule yetu imefanikiwa kutoa mwanafunzi bora kitaifa kwa kidato cha sita katika taasisi za sanaa kwa jina anaitwa Hamsi Masudi Ngose, yuko sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anafanya masomo ya political science na utawala. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa pia kusimamia na kukuza maadili ya wanafunzi kwa kiwango cha juu, kwani makosa ya kinidhamu yamepungua na kutokuwa kabisa na mdondoko wa wanafunzi ambao unasababishwa na makosa ya kinidhamu.